Mpendwa mtazamaji, katika viwanja hivi vya PTA hapa Sabasaba, tukikutana katika kukujuza mambo kadha wa kadha kupitia mitandao hii ya kijamii Nasaha TV, Semgwa Online TV, bila kusahau Masjid Mtoro TV. Tuko hapa, lengo ni kuongea na wahadhiri pamoja na waumini tofauti waliokuja katika viwanja hivi katika dua kubwa kabisa iliyoandaliwa na taasisi ya dua ya Albayan Dua Center kutokea pale Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam. Hapa pembeni yangu niko na Sheikh ama nimwite Sharif Abdulkadir, jina maarufu amezoeleka hivyo. Labda Sharif, kwanza nianze na jina lako, hebu litaje mwenyewe jina lako kamili waweze kulifahamu watazamaji ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii.
Inshallah, bismillah, alhamdulillah. Kwa majina anaitwa Sharifu Abdulkadir Simon Michael Kusekwa.
Huyu ni Sharif Abdulkadir Michael Kusekwa. Hapa katikati kuna jina Michael Kusekwa, watu wanataka kulijua hili.
Hilo asili ya jina Michael kwamba asili yangu si kuzaliwa katika familia ya Kiislamu.
Naam.
Nimetokea katika mishipa ya mama yangu akiwa ni Mkristo, baba yangu ni Mkristo na hata familia yangu yote wa Kristo. Lakini namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alinipa shani ya kusilimu nikiwa na haki nikiwa mdogo, lakini sio kiona haki baada ya kusilimu na kupata mafunzo ya dini. Namshukuru Allah niliingia katika kazi ya kulingania, yani kazi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kazi ya kufanyia watu dua, kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Na namshukuru Allah kupitia nafasi hiyo nimeweza kuwa ni alama ya kufikisha Uislamu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia nimekuwa ni alama ya kusaidia watu ambao wana matatizo mbalimbali katika masala ya dua. Kwa hiyo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli endelea vizuri na mengi tunayafanya, na kupitia kazi ya da'wa alhamdulillah wengi wamesilimu pia kupitia kazi hii ya mihadhara ambayo tunafanya. Kwa hiyo kifupi kwamba asili ni hivyo.
Hukuwa Muislamu na sasa ni Muislamu na unawalingania watu. Unajisikiaje unapoendelea kuwalingania, unawatoa tena watu upande kule unaoingiza katika Uislamu? Unajisikiaje?
Kikweli najisikia furaha kwa sababu ni kazi ya manabii cha kwanza, lakini pia kazi hii ya da'wa ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka sisi tuifanye. Kitendo cha mimi kusilimu nikiwa mdogo na Allah kunijalia kupata elimu ya dini na mafundisho ya Uislamu, lakini pia sikukaa nayo ndani kuridhika nayo. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliniongoza pia, ni uongofu ambao Mungu aliutoa kupitia mimi na nikaanza kufanya kazi ya da'wa. Kwa hiyo wengi alhamdulillah wameweza kuongoka kupitia kazi ya da'wa. Kwa hiyo nasikia furaha kwa sababu ni kazi ambayo Mungu ametaka niifanye, ni kazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka nifanye. Yani Mungu kanichagulia kazi hii, yani nisifanye kazi yote isipokuwa ni kazi ya da'wa. Kwa hiyo najisikia furaha kumzungumza Mwenyezi Mungu, kumsema Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu, kuombea watu kupitia dua na visomo mbalimbali.
Unawalingania watu ndani na nje ya Tanzania na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanafanikiwa. Tukio gani ambalo hutokaa ulisahau katika maisha yako ambao kila ukikaa sasa, tukio lile mashallah, mimi Sharif Abdulkadir Michael nimelifanya vyema?
Matukio ni mengi, lakini kubwa ni la mama yangu mzazi baada ya kusilimu kutaka kunichoma kisu baada ya mimi kukataa Ukristo na kutaka kuingia kwenye Uislamu, lakini alipotaka kufanya kile kitendo mamangu alitetemeka, yani kama alipigwa shoti.
Naam. Subhanallah. Naam. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafahamu kwa sababu aliniita ndani na nikaona na dalili hizo.
Wewe ulikuwa unajua kama mama atakafanya hivyo? Naam.
Kwa hiyo ni tukio ambalo sitolisahau katika imani, lakini katika dua wallahi ninaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ameonyesha bishara ya maajabu kupitia dua ambazo tunafanya. Siwezi kuzungumza, lakini kikubwa kwamba watu wanafanikiwa, watu wanapona na watu wanamwamini Mungu kupitia dua. Hakuna pahala ambapo ukaribu wa mja na Mola wake kama dua. Na Mungu anasema katika hadithi al-Qudus kwamba wa ana ma'ahu idha dhakarani, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja, yupo karibu na mja wake pindi anapomkumbuka. Kwa hiyo tunachokifanya pia licha ya kulingania ni kumweka mja, roho ya mja karibu na Mungu wake kupitia dua, na watu alhamdulillah wanafanikiwa katika majambo yao inshallah.
Labda tu kwa kumalizia, nini wito wako kwa Waislamu wafanye?
Waislamu, jambo la kwanza nachoomba kwanza wasimame katika dini yao. Kumekuwa na shida ya Waislamu wengi kuritadi, ni kitu ambacho kinatuuma sana kwamba Uislamu ndio dini ya haki na ndio dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kairidhia, kwamba Waislamu wasimame katika dini yao na watusapoti sisi ambao tunaizungumza dini ya Mwenyezi Mungu. Yani sisi ni mawakala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Voda wanakuwa na wakala wao, Tigo na mawakala, kwa sisi ni mawakala wa Mwenyezi Mungu, mawakala wa Uislamu au mawakala wa Qur'an. Kwa watusapoti kwa mali zao, kwa sababu tunapata dhiki kupitia kazi hii, tunateseka kupitia kazi hii, basi watusapoti kwa mali zao, kwa nguvu zao, kwa ushauri wao na kutuombea dua, lakini mwisho wasitoke katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasimame imara kupitia dini ya Uislamu.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa Nasaha TV, Saimgwa Online TV, Masjid Mtoro TV, haya ni machache tu ambayo nimekukusanyia kutoka viwanja hivi vya PTA, viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo kongamano la dua likiandaliwa na taasisi ya Albayan Dua Center kutokea hapa Magomeni Kagera, kumefanyika viwanja hivi maeneo haya ya Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Mengi utayapata kupitia hapa Nasaha TV, Masjid Mtoro TV, Saimgwa Online TV. Shukran wabillahi taufiki.